Naam, takriban watu 10 wamefariki dunia baada ya kimbunga cha pili kuikumba Madagascar ndani ya wiki za hivi karibuni. Kimbunga hicho cha Batsirai kiliathiri nchi hiyo siku ya Jumamosi na kuacha uharibifu mkubwa sana maeneo mbalimbali ya Bahari Hindi. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Mafuriko makubwa yameharibu vibaya baadhi ya sehemu za kisiwa na kufanya shughuli za uokoaji kuwa ngumu. Mmoja wa maafisa wa serikali kusini mashariki mwa nchi hii amesema uharibifu ni mkubwa na ni kama eneo limelipuliwa kwa bomu.
Nyumba nyingi zimeharibika. Hawezi kusema ni watu wangapi wameathirika kwa sababu wote tumeathirika. Mananjary imeharibika kabisa, kila sehemu unayoenda kila kitu kimeharibiwa.
Paa za nyumba ziliporomoka kutoka nyumba za watu na majengo ya biashara huku mengine yakijaa maji.
Ilikuwa asubuhi na mapema, bado tulikuwa tumelala. Mwenye nyumba alikuja kutuambia maji yalikuwa yanaongezeka. Tulikimbilia upande mwingine wa nyumba, tukakuta kuta zilikuwa zimeshaanza kupasuka.
Upepo ulikuwa mkali sana na kuna uharibifu mkubwa. Asubuhi sana maji yalikuwa yanaongezeka na mtaa mzima ulikuwa umejaa maji.
Kimbunga Batsirai kiliathiri eneo hili siku ya Jumamosi jioni huku kikiendelea kusambaa kwenye ukanda wa pwani ya mashariki na upepo ukifikia kasi ya hadi kilomita 165 kwa lisaa.
Tunaishi juu kilimani. Upepo ulikuwa mkali, lakini nyumba zetu ni imara. Asubuhi na mapema tulikuwa na maporomoko ya ardhi. Ili kuwa salama, mwakilishi wa mtaa alituambia kwenye kituo cha uokoaji, na ndiyo maana tupo hapa.
Shirika la kutoa msaada la Red Cross lilikuwa linapokea waathirika katika kituo hiki cha uokoaji, lakini mashirika ya kutoa msaada hayajaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
What we see now,
Hadi sasa tunajua kuwa watu 50,000 hawana makazi na tunakadiria kuwa watu 150,000 wataathiriwa zaidi na kimbunga hiki.
Umoja wa Mataifa umeonya kuwa idadi hizi zinaweza kuongezeka. Kimbunga hiki kinakuja wiki 2 baada ya nchi kukumbwa na kimbunga Ana ambacho kiliua watu 55 na kuwafanya 130,000 kukosa makazi. Elizabeth Kazibure, BBC.